Yesu pale. Nataka nizungumze kwa muda mfupi sana. Tuna mgeni ambaye angekuwa amesimama wakati huu, aidha yuko njiani anaendelea kuja, lakini atakuja akuta umeshaondoka. Kuna jambo ambalo ninataka nizungumze na wewe dakika hii kabla hatujaendelea zaidi. Yesu ni jibu la maswali magumu yaliyopo katika mioyo na akili za watu. Narudia tena ili uandike. Yesu ni jibu la maswali magumu yaliyoko katika fahamu, akili na mioyo ya watu. Kuna wakati katika mfumuko wa taswira ya mwanadamu, mwanadamu anajikuta ana maswali yasiyo na majibu, na unajikuta basi kwa vyovyote vile hauna majibu ya hayo mambo. Na wakati mwingine unakosa jibu la swali, unalirusha kwenye moyo, alafu kesho linatokea swali jingine, unakosa majibu. Nilimuuliza daktari mmoja kwenye utafiti wangu, nini kinachosababisha mtu anakuwa na kichaa? Akanijibu daktari huyo, jibu lake la kidaktari akaniambia ni matokeo ya maswali yasiyo na majibu ndani ya mwanadamu. Hiyo akaniambia ni sehemu ya kwanza kwa utafiti wake yeye ambayo inasababisha mwanadamu akili zinaruka. Yaani wakati unakuwa na swali halina majibu, alafu ukalikosa majibu ukalitupa kwenye akili, ukaliweka kwenye moyo, kesho likatokea jingine halina majibu ukalihifadhi, madhara yanampata mwanadamu. Nataka nizungumze na wewe kwa dakika hii ya kwamba Yesu ni jibu ya maswali yasiyo na majibu. Yale majibu ambayo yamekosekana kwa watu, yale majibu ambayo yamekosekana kwa uliokuwa unawatarajia, Yesu ni jibu lako. Haijalishi. Alafu sikia nikuambie hii, sikia nikuambie hii, kauli ya mwanadamu, tamko la mwanadamu sio jibu la mwisho la Mungu wako. Hifadhi hii na uiandike vizuri. Maamuzi ya wanadamu, yale wanadamu walioamua juu yako, sio kauli ya mwisho ya Mungu. Mzee alizungumza alipokuwa akifundisha asubuhi, akasema habari ya vile madaktari walivyomwambia. Madaktari walisema kama madaktari, lakini haikuwa kauli ya mwisho ya Mungu kwake. Wakati wote unapopata mambo, unapopata maswali, unapokosa majibu, jua yupo mwenye majibu, yupo mwenye kauli ya mwisho.
Haitolewi na madaktari. Kauli yako ya mwisho haitolewi na ukoo wa kwenu. Kauli yako ya mwisho inatokana na Mungu. Kwa hiyo pamoja na kwamba wanadamu wamesema walioweza kuyasema, taka kujua Mungu anasema nini kwa ajili yako. Jina la Bwana libarikiwe. Wanaweza wakawa wao wameshakupangia 0 0 0 0, lakini Yesu ana jibu la mwisho kwa ajili yako, na lile jibu la mwisho la Mungu ukilishika ndilo hatima ya maisha yako. Jina la Bwana libarikiwe. Inaweza ikawa uko hapa una maswali ndani yako yasiyo na majibu, kwa sababu umeangalia vile maisha yanavyoenda na sasa umechanganyikiwa. Naomba nikuambie, Yesu anajibu kwa ajili yako. Sasa hapa tumesoma wanafunzi wakawa wameulizana, wakaitana kikundi, wakaulizana hivi, we Mathayo, Mathayo akaitika, we Mathayo, sema ehe. Mathayo akaulizwa, wewe si ulikuwa mtoza ushuru wewe unayepokea mshahara? Ehe. Umeacha. Unapata nini? Wewe Petro, wewe si ulikuwa mvuvi wa samaki? Umeacha kuvua samaki, utapata nini? Wewe binti, wewe si umekuja kwa Yesu? Sema utaolewa na nani pale kanisani? Ulizoea kudanga. Sema utapata nini sasa baada ya wadangi? Ulizoea hiki, ulizoea hiki. Kuna watu walikuwa majibu yao wanayapata kwa mganga, si ndio? Sasa umeacha hivyo, majibu utayapata wapi? Si yale maswali. Kuna watu walikuwa hawawezi kulala bila kupata kitochi. Ufahamu kitochi? Sasa itakuwaje? Hayo yanakuwa ni majibu, maswali. Na wao wakaulizana hayo maswali. Unaona biashara vile inavyoenda, sema sasa itakuwaje? Unaona uchumi unavyoenda, sasa itakuwaje? Unaona mume wako mwelekeo wake vile unavyoenda, sema sasa itakuwaje? Unaona watoto wako vile walivyo, unaona majibu yao, unaona kazi hamna, unaona hili, unaona kikapanda kikashuka, sasa itakuwaje? Kwa kunakuwa na mlimbikizo wa maswali yasiyo na majibu ndani ya watu. Natangaza Yesu ni jibu. Haleluya. Sasa Petro akakunja ukimya, akasema ni vizuri mimi nimwendee, mimi ninamudu, mimi ninaweza nikanyooka moja kwa moja kwake, mimi nikifika kwake majibu yatapatikana. Haleluya! Mwangalie jirani yako, mwambie mimi nikifika kwa Yesu nitarudi na majibu. Haleluya! Ngeukia wa pili umwambie mimi ninamudu, nikimnyookea atanijibu. Haleluya! Petro akamnyookea Yesu akamwambia, nina swali la kukuuliza, tumeacha vyote tukakufuata wewe, jibu swali letu, tutapata nini kwako? Haleluya! Tumeacha vyote tumekufuata wewe, tutapata nini kwako? Yesu akajibu akawaambia, mtu aliyeacha vyote kwa ajili yangu hapa duniani atapata mara 100 ya vile alivyoviacha. Haleluya! Mara 100, sema mara 100.
Mara 100. Sema mara 100. Kwa hiyo kumbe hakuna kupoteza kwa Yesu. Ukiwa kwa Yesu hakuna kupoteza. Umeacha mabaya utapata mema mara 100. Jina la Bwana libarikiwe. Kuna mambo ambayo yalikuwa hayako vizuri, sasa mara 100 yatakaa vizuri. Maisha yalikuwa yako kombo, umekuja kwa Yesu, kuna mara 100 kubarikiwa, kuna mara 100 kuinuliwa, kuna mara 100. Lakini acha kuangalia mazingira yanayokuzunguka, acha kuangalia hali ya hewa kwenye maisha yako, acha kuangalia kauli za wanadamu, acha kuangalia mitazamo iliyopo duniani leo. Mtazame Yesu. Jina la Bwana libarikiwe. Mtazame Yesu. Yeye ameangikwa juu msalabani kwa ajili yako, na yeyote atakayemtazama atakuwa salama. Wewe mtazame Yesu. Jina la Bwana libarikiwe. Yesu akawaita wanafunzi wake. Yesu akawaita wanafunzi wake akawaambia, kuna kitu nitakachowapatia nacho ni cha muhimu sana. Wanafunzi wakamwambia, tuambie. Akawaambia, nitawapatia ufunguo. Jina la Bwana libarikiwe. Nitawapatia ufunguo. Kuna mambo ninayashughulikia, nitawapatia ufunguo. Unajua, alipokuwa anawaambia hivyo alikuwa hajaenda msalabani. Na ujue funguo shetani alikuwa ameondoka nazo, adui alikuwa ameshika mamlaka. Ndiyo maana alikuwa anamtambia pale mlimani akimwambia, ukinisujudia nitakupa. Alijua kwa wizi wake alizipokonya akashuka nazo. Yesu anawaambia nitawapatia funguo. Jina la Bwana libarikiwe. Niye subirini kidogo, nitawapatia ufunguo. Akaenda msalabani, akauangwa msalabani kwa ajili yetu. Biblia inasema alishuka kuzimu. Haleluya! Akamnyang'anya shetani zile funguo, akamnyang'anya shetani yale mamlaka. Jina la Bwana libarikiwe. Akamnyang'anya, akampokonya, akazishika mkononi. Jioni ya Jumapili akatinga Galilaya. Kanisa lilikuwa limekutanika, hofu ya Wayahudi ilikuwa imefunga, watu walikuwa wana huzuni, wakijihisi wamempoteza aliyekuwa kiongozi wao mkuu, milango imefungwa. Biblia inasema akaja katikati yao akawaambia, nimepewa mamlaka yote mbinguni na duniani. Akalipa kanisa funguo. Unazo funguo. Haleluya! Unazo funguo. Ni funguo za nini? Ni funguo za kufunga na za kufungua. Ufunguo mmoja unafunga na mwingine unafungua, na lolote utakalolifunga hapa duniani limefungwa mbinguni, limefungwa duniani. Naomba niliagize kanisa kwa neno la Bwana, tumia mamlaka ulionayo. Mamlaka tumepewa. Nilisema hapana yetu ina nguvu katika ulimwengu wa roho na katika ulimwengu wa mwili. Hapana tutakayoitamka ina nguvu hapa duniani na hapa mbinguni. Kwa nini? Kwa sababu tumepewa mamlaka. Jina la Bwana libarikiwe. Hizo funguo unazo mama, hizo funguo unazo baba, na lolote utakalolifunga leo litakuwa limefungwa mbinguni, litakuwa limefungwa kuzimu. Jina la Bwana libarikiwe. Mchongaji huyu shetani anaweza akakuletea hofu, anaweza akakuletea ubinadamu, hofu ikakuingia. Nimekuwa ninawaambia chochote unachokiona hofu inakupata, Yaani unawaza juu ya jambo fulani, unasikia mpaka mapigo ya moyo yanapiga kwa kasi. Hiyo ni ishara kwamba hicho kitu ni hewa, hakipo. Lakini ni tabia ya shetani kukuletea hiyo hofu ikaupiga moyo wako. Yaani kimsingi, wakati ulipokuwa daktari alikwambia una shida iko wapi? Infection kwenye ini. Infection kwenye ini ilikuwa haijatokea, haipo. Tunaelewana eh? Lakini alichokuwa anakifanya shetani ni ampatie infection kwenye ini, sawa? Ili ipatikane infection kwenye ini, amtoboe toboe, aende kwa daktari. Shetani amwandae daktari atakayemwambia una infection kwenye ini, alafu alikubali ile kulikubali, tayari infection inaingia. Hakuna kitu chenye nguvu kama maamuzi yako wewe. Pindi utakapoambiwa alafu ukakubali, kile kitendo cha kukubali. Mama mmoja alikuwa ananiambia alipokuwa anaenda kujifungua, alisikia sauti inamwambia, waonyeshe watoto wako pale kwenye ule mti wa mhogo. Alikuwa na mti wa mhogo nje, kwamba mwambie hapo ndipo, waambie watoto hapo ndipo watakapokuzika. Kwa hiyo sasa anatakiwa aende akawaambie. Unajua sasa ni mjamzito, anaenda zake kujifungua, lakini ana taarifa kwamba atakufa. Kwa hiyo aonyeshe mahali atakapozikwa. Akanipigia simu akaniambia kuna jambo ambalo nimeambiwa, kwa hiyo ninataka kuwaita watoto niwaambie hilo jambo ni lipi. Akaniambia nawaonyesha mahali watakaponizika. Nikamwambia hautazikwa, hautazikwa. Sema ninakataa. Akaanza kukataa. Nikamwambia hayo lazima ukatae, hauendi kuzikwa, unaenda kumleta mtoto. Haleluya, unaenda kumleta mtoto. Nikamfuata, tukaomba, tukaomba, tukakataa ile. Nini kilichokuwa kinaandaliwa na adui? Alikuwa anatakiwa tu alikubali hilo jambo, yaani kile kitendo cha kulikubali, akatamka kwa kinywa chake kwamba hapa ndipo nitakapozikwa, naondoka kwenda hospitali, mtanirudisha nikiwa maiti, mnizike hapa. Anapotamka hivyo, shetani anakwenda kulitenda, tayari linatendeka. Kwa hiyo inakuwa sasa ni sheria. Kwa nini? Kwa sababu ameumba kwa kinywa chake. Yesu akawaambia, nimewapatia mamlaka yote mbinguni na duniani, na lolote mtakalolifunga hapa duniani litakuwa limefungwa na mbinguni, na lolote mtakalolifungua litakuwa limefunguliwa na mbinguni pia. Mwana wa Mungu, nisikilize, ni kwa jinsi gani unatumia mamlaka uliyopewa? Naomba nikuulize kwa neno la Bwana, unatumiaje mamlaka uliyopewa? Mamlaka uliyopewa huwa unaitumiaje? Unaweza ukatumia mamlaka ulionayo kwa uharibifu, ukawa na uharibifu wa kudumu kwenye maisha yako. Tumia mamlaka yako vizuri. Jina la Bwana libarikiwe. Chochote unachokiona hakiendi vizuri, kifunge. Sema, kuanzia leo ninafunga kila jambo ambalo haliko sawa kwenye maisha yangu. Haleluya, jina la Bwana libarikiwe. Na mimi ninasikia leo kwa neno la Bwana, nifungulie harusi, vijana waoe na kuoana hapa hapa. Kwa jina la Yesu ninaifungua kuanzia sasa. Kwa hiyo harusi zitaingizana hapa, vijana wataoa na kuolewa.
Yesu. Na uko hapa unataka kuolewa au unataka kuoa, pokea hiyo kwa jina la Yesu. Haleluya, haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la nguvu zote. Jina la Bwana, jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana, jina la Bwana libarikiwe. Jina la nguvu zote. Jina la Bwana, jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana, jina la Bwana libarikiwe. Jina la nguvu zote. Jina la Bwana, jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la nguvu zote. Inua mikono yako yote miwili juu. Naitangazia mikono hii kumiliki uchumi mkubwa. Naitangazia mikono hii kumiliki malango ya adui zako. Naitangazia mikono hii kwenda kuupakata muujiza wako, ule muujiza uliokuwa unautarajia. Inua mikono yako juu katika jina la Yesu. Hii ndiyo mikono itakayomiliki huo muujiza, na ile haja ya moyo wako unaenda kuipokea katika jina la Yesu Kristo. Inua mikono yako juu, inua nafsi yako, inua na moyo wako juu. Ninakuachilia katika mikono salama ya Mungu kwa ajili ya kuona. Ninaona kampuni zikifunguliwa, naona kampuni zikifunguliwa, macho yangu yanaona jamani, jamani, ninaona umiliki mkubwa wa watu wakimiliki uchumi mkubwa, ninaona na hili litatokea. Ee Bwana, nipe kuliona hili jambo enzi za uhai wangu likitokea kwa wana katika jina la Yesu Kristo. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la nguvu zote. Jina la Bwana libarikiwe.
Siku ya leo, kila kauli ya shetani kwenye maisha yangu haitafanya kazi katika jina la Yesu. Kuanzia leo, kila mpango uliopangwa kuzimu ninaubatilisha. Kuanzia leo, kazi zote za shetani ninaziharibu kwa jina la Yesu. Na siku ya leo nitafungulia mema kwa ufunguo niliyopewa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Anza kutembea sasa kwenye ukumbi huu, ukiharibu, ukifunga mamlaka yote ya kuzimu, ukibatilisha kazi za ibilisi maishani mwako, kauli za mashetani, kauli za kuzimu, kauli za giza, kauli za madaktari, kauli za wote wanenao maovu juu yako, kauli zote zibatilishe katika damu ya Yesu na kwa jina la Yesu. Geuza, geuza, geuza na geuza matendo.